Mkoa wa Tabora imewakamata watuhumiwa 28. Kati yao wahamiaji haramu ni 19 ambao wametoka nchini Burundi na 9 tunaendelea na uchunguzi baada ili kujua uraia wao, sababu wanadai kwamba ni Watanzania. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini uraia wao. Hawa watu tumewakamata tarehe 2 mwezi wa 6 2021 katika maeneo mbalimbali. Kuna wengine tuliokamata kwenye vituo vya mabasi, kuna wengine tuliowakamata wakiwa ndani ya treni, wakiwa wanaelekea maeneo tofauti tofauti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wale ambao tutakaothibitisha kwamba ni raia ambao ni haramu, hao ndio sema 19, taratibu zikamilika tutafikisha mahakamani. Wale wengine ambao nimesema ni 9, tutaendelea kuwahoji, kuchuja kwa kina na kwa utaalamu wetu wa kiuhamiaji. Tutakapothibitika ndio tuthibitishe uraia wao. Kama watakuwa raia wa Tanzania tutawaachia, lakini kama watakuwa sio raia wa Tanzania vile vile tutawafikisha mahakamani. Na taratibu zetu zikikamilika, kuna namna ya kufanya, kwa sababu hawa wahamiaji haramu hatujui malengo yao, nia yao ya kuingia nchini. Wengine wanaweza wakuja wakiwa na nia mbaya. Nia mbaya maana yake watakuja kufanya uhalifu, watakuja labda kuiba. Na wito wangu kwa wananchi, yule atakayekamatwa na mhamiaji haramu ambaye hana kibali cha kuishi nchini, kama akiwa kwenye nyumba yake, serikali inaweza ikataifisha ile nyumba. Kama ni kwenye gari, serikali inaweza ikataifisha gari lake. Kwa hiyo wananchi, wito wangu ni kwamba wasiweze kuwakaribisha wahamiaji haramu bila kujua. Kama kuna matatizo ambayo wanajua kwamba hawa watu hawaelewi vizuri, waje kwenye ofisi ya uhamiaji. Sehemu yoyote ilipo ofisi ya uhamiaji wilayani, kwa sababu wilaya zote tuna ofisi za uhamiaji. Au ikishindikana, waende kwenye kituo cha polisi, waeleze kuna mtu mmoja mbili tatu tumemuona, hatujui mienendo yake, tunaomba wahamiaji waweze kumkagua. Na sisi tutamkagua, na sisi tuko muda wote, tuko mchana usiku. Lakini niseme tu kwamba haya ni mazoezi yetu ya kila siku ya kawaida katika kufanya misako, doria na namna yoyote ya kuweza kubaini wale wahamiaji haramu. Mkija mje na vibali, pasipoti, mnaweza kupata pasipoti kwenye nchi yenu. Mnakuja, hamjakatazwa kuja Tanzania. Lakini Tanzania ukija vile vile ujue unakuja kufanya nini. Sio unakuja kufanya biashara za machinga ambazo sisi hao naweza kufanya Watanzania. Nyie hamruhusi kufanya hizo kazi, sawa? Hamruhusi kufanya hizo kazi za Watanzania. Nyie njoni na vibali kama mnakuja kutembelea ndugu zenu hamkatazwi, lakini mkitaka kufanya kazi mnatakiwa muwe na vibali vya kufanya kazi. Sawa? Kule Burundi bado kuna nafasi, kuna amani sasa hivi, hakuna tena shida kama zamani. Sasa hivi mnaweza kukaa kwenye nchi yenu mkajenga nchi yenu. Sio lazima mje Tanzania. Na maslahi yanapatikana kokote, sio Tanzania tu. Sawa ndugu zangu? Mwe mnakuja kwa kufuata utaratibu. Na mkija kufuata utaratibu tunawaheshimu. Na kuna wale wengine ambao tumeona wana pasipoti wako vizuri, wanaenda kusamia ndugu zao Dar es Salaam, tumewaruhusu wameondoka. Lakini nyie kwa sababu hamna vibali na nyie ni raia wa Burundi, hautaki kuingia Tanzania bila kuwa na kibali. Sawa? Mnapitia mpakani pale, mnapewa vibali na nini, mnagongewa kuingia Tanzania, mnaingia, mnasafiri, mnakuja mnanunua bidhaa Dar es Salaam, Kariakoo, mnarudi mnaenda zenu. Lakini msije kwa ajili ya wizi. Mkija mkianza mnakuwa na tabia labda ya kwenda mnaanza kudokoa kufanya wizi, tutawakamata muda wowote. Na sisi hatulali usiku mchana, sisi tuko kazini. Ndio maana tumewapata. Sawa?
Kwa jina naitwa Didas Ndayikengurukiye. Mimi mpaka nifike hapa ni tatizo la maisha magumu kwa huko nyumbani. Niliona mimi wana nipige michakato ya kuweza kuingia Tanzania ili angalau niangalie kama naweza nikapata hata hela.